Muislamu ana swali gharib la maajabu, karibu tukusikilize.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi alishokwema, mnaendeleaje? Mjambo? Alhamdulillah, sasa tujambo pande zetu. Sasa tunasali na sala ambalo kwa ninaomba nani, kwa naomba jibu la haraka. Kuna mtu ambaye yuko kwenye ndoa, sho wangu ana matatizo kwenye ndoa yake na mke wake, mfano au tatizo la kwanza ni hili: jamaa kutoka kazini, mke wake kwanza kumpokea ni tabu tabu. Pili, amwandalie hata chakula ndani. Tatu, amfulii, kufua ni matatizo, au kufanya usafi ndani matatizo. Akiwa kwenye TV, mume atafika tu akitoka kazini, akifika mke yuko busy na TV mpaka basi mpaka ataposinzia na nini, hata au sio kumwandalia hata maji ya kuoga, kama na jamaa kujizuia kwenda kushua maji ya kuoga, basi atalala hivyo hivyo. Vibaya zaidi, kwanza ibada, sala kifikia muda wa swala kimaonani alfajiri, ile kwa ile kwamba kumsumbua sana, anampweka na swala alfajiri tu peke yake. Mume akienda mpaka shaka na watu kama kumwangalia kama mke wake anasali na nini, wapi kufanya nani uchunguzi wa siri siri, wapi mke anaswali tu mume akiwa pale, na baada kuendelea sala zingine asali, wala ajishughulishe hata nani, wala ajikumbuke hata yeye, ni muda la TV basi. Kipindi chikitoka anajiongeza kingine na muda wake, akitaka kwenda kufanya mambo yake na shoga zake basi. Ila ibada usimwambie, shajaribu gisi yote wapi. Muda wa ibada za usiku, yani samani, muda wa jimai hamna, eti astarehe na mke wake hakuna. Mke akilala na yeye mume akielekea kushoto, akimwelekea mke, mke anampa mgongo, afu anampa mgongo. Yani jamaa nakwambia, ikifikia muda wa kuomba, yani kutaka kula kustarehe na mke wake, inabidi ni mambo marefu sana, anatokea mbali sana, mbali sana, yani mpaka aliye aombe mpaka basi yani. Na alishajaribu kuweka masala yote kwenye familia na nini, kuwaita dada zake watu wazima katika familia zao na nini, wa washenga na nini, wapi la wapi, imeshindikana. Sasa jamaa alikuwa anaomba ipe hukumu ya ndoa yake moja. Pili, unamshauri nini? Tatu, na unamshauri je, achukue uamuzi gani katika ndoa hii? Kwa tunaomba jibu lako tafadhali, shwangu. Allah kuwafikishe na kujalie uweze kutujibia nani, kuokea pesa nani, tujibu masala yetu haya inshallah.
Wa alaika salam wa barakatuh, kwa salamu yako mwanzo wa swali. Na kwa kweli swali hili ingelikuwa mnaniomba nikate kesi ya ndoa hiyo, ingebidi nihakikishe nimuulize mwanamke na yeye, yani singe hukumu kwa kusikia pande moja, kwa sababu ni kosa ambalo kalifanya Mtume Daudi, Allah kanukulu kwenye Qur'ani, baada ya kusikia pande moja akasema laqad dhalamaka bisuali nahjatika ila ni'ajih. Walikuja watu wawili wakamwambia, mtu mmoja akamshtaki, huyu jamaa, mimi niko na mbuzi yangu moja, anataka nichukue mbuzi yake moja niweke katika mbuzi zake 99. Kabla ya kumsikia wa mbuzi 99, Mtume Daudi akawa alihukumu akasema amekudhulumu, amekudhulumu. Akawa hilo ni kosa lake, Mungu akamlaumu kwalo. Akazungumza kwenye suratu Sad, fadhanna Daudu annama fatannah fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anabe. Daudi akagundua kwamba kaanguka kwenye kosa, tumempa fitna, mtihani wa kutoa fatwa, mtihani wa kukata kesi bila kusikia pande nyingine, na mtihani wa kesi kumvaa, na mtihani wa yeye mwenyewe alikuwa ameshiriki katika kosa hilo, akamwomba Allah msamaha na akaanguka hali ya kuwa ni mwenye kusujudu. Kwa hiyo hii aya na hichi kisa inatupa faida kwamba haifai kukata kesi kwa kusikia upande mmoja. Lakini maadamu hamkuniomba kesi, mmeniomba fatwa. Fatwa na kesi viko tofauti. Fatwa haingoji kusikia pande zote. Fatwa unajibu kwa winje wa gisi yule alikuwa hadisia, kama gisi alivyokuja Hindu bintu Utba, mwanamke wa kiswahaba, Allah amridhie, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema inna zawji Aba Sufyan, hakika mme wangu Abu Sufyan rajulun shahih, ni mgumu sana, mbakhili, mme wangu huyo hatoi, anipi za kunenena watoto wangu. Mtume akamwambia niitie Abu Sufyan nimsikilize. Alafu anamwambia khudhi ma yakfiki, chukua iba kwenye mali ya mme wako kiwango ambacho kitakutosheleza wewe na watoto wako. Kwa hiyo fatwa si lazima tusikie pande mbili. Fatwa tunajibu hivi: ikiwa ambayo umenihadisia ni kweli, ikiwa mke anafanya hayo, hamwitiki mme wake kitandani, hamwitiki Allah kwenye ibada yake, hamtimizii haki mume wake za uke wake, uke na uume, katika kumwandalia maji, yeye ni kukaa kwenye TV tu na kutoka na washambenga wake usiku kucha na asubuhi kuchwa, au usiku kuchwa na asubuhi kucha. Basi ikiwa ni kweli mwanamke anafanya hivyo, lazima patakuwa sababu, lazima patakuwa sababu. Na sababu ya yeye mwanamke kufanya hivyo, ima iwe ni sababu ya kimsingi au sababu ya kiupuuzi. Sababu ya kimsingi, labda walimforce wazazi, familia imemforce aolewe na mtu ambaye asiyempenda. Na hii ni kosa liko kwenye familia nyingi. Anakuja tu mwanamume n'importe qui, yani mwanaume tu ajulikane ametoka from nowhere, haijulikani toka wapi. Anakuja tu labda anamwaga mapesa yake na nini, labda ana mapato, wazazi wanamforce binti kuolewa kwa nguvu. Matokeo yanakuwa ni hayo sasa. Mwanamke anamsumbua mume wake. Basi wajue kama wazazi na wenyewe kuna fungu la madhambi, kwa sababu huyo mwanamke anamvunjia haki mume wake, na ukimvunjia haki mume wako utamlipa siku ya Kiyama. Ndio maana Allah akasema yauma yafiru almar'u min akhihi, siku mtu atamkimbia ndugu yake. Uko na ndugu yako unamvunjia haki ndugu yako, labda uko na mapato wewe, ndugu yako amefulia, unashindwa kumuona, hutaki kusalimiana, kujuliana hali na ndugu zako, huwatimizii haki za undugu. Siku ya Kiyama utawakimbia hao. Wa ummihi wa abihi, utamkimbia mama yako siku ya Kiyama. Humtimizii haki za umama, alikulea kwenye tumbo lake miezi na miezi, akakuzaa, akateseka, akakulea. Leo eti wewe unapata kiwango fulani cha pesa, unashindwa kumkumbuka mama yako, anahangaika. Utamkimbia siku ya Kiyama na hutoweza kumkimbia, utamlipa. Wa abihi, na utamkimbia baba yako. Una baba yako humtimizii haki mzazi wako, mwanaume baba yako unamtupilia, utamkimbia siku ya Kiyama na hutoweza. Hapa sasa ndio inakuja sasa mahali ushahidi nikusudia katika swali lako, wa sahibatihi wa banihi, siku utamkimbia mke wako na watoto wako huku atimizia haki, au mke akamkimbia mume. Ndio hizo mke kumwandalia kazi za ndani mume ni wajibu kwake, kama jinsi tulivyotoa hadithi nyingi na dalili nyingi kwenye baadhi ya audio. Kumtarishia maji ya kuoga mume wako ni wajibu kwako wewe mwanamke. Kumtarishia chakula ni wajibu kwako. Kumwekea nyumba vizuri, kitanda kukipamba na nyumba kuisafisha ni wajibu kwako mwanamke. Weka kazi yako tu ni TV, kipindi baada ya kipindi, tabaq na an tabaq, unabebesha mizigo juu ya mizigo, uko sasa kwenye TV humkumbuki mume wako, unapata dhambi wewe mwanamke. Lakini ikiwa kwamba ni wazazi ndio walikufusi na wenyewe kuna fungo lao katika dhambi hizo, na ikiwa lakini mimi nataka kusema ni kwa nini mwanamke unaolewa kwa mwanaume humpendi, unang'ang'ana eti unaogopa wazazi, si ndio ivunjike hiyo? Mwanamke mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, Mtume, wazazi wangu wameniforce wakanioza kwa mtu ambaye simpendi. Mtume akaita wazazi wake, akaivunja ile ndoa. Pako hadithi moja ni sahihi katika hichi kisa na nyingine ni dhaifu. Mimi nakusudia ile sahihi. Kwa hiyo hapa kwa kuozesha mwanamke bila ruhusa yake, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, albikru tusta'dhan, bikra, mwanamke bikra, mwanamke mdogo anaombwa idhini ili aolewe. Anapopata mchumba muombeni idhini. E binti, pale kuja mchumba unamuona huyu jamaa Msikilize kwanza, uko tayari kuolewa naye? Ndio binti wa idhnuha sumatuha, akikaa kimya maana yake ameridhia. Akikataa maana yake hakuna kumuoza, hakuna kumuozesha. Binti akijikatalia hakuna kumuozesha. Watu wasikie hizi habari vizuri, wazazi wanapeleka mambo ya kidiktatiri. Wathayibu tustamar. Ama mwanamke ameshakuwa mkubwa, ashagaolewa, ashajua mambo ya mwanaume, huyo anaombwa. Yani anaombwa yeye ndo atoe kauli. Bwana, huyu mwanaume alikuja, uko tayari? Uko tayari? Anasema siko tayari, niko tayari. Kwa hiyo mwanamke ukiwezesha na wazazi wako kwa mwanaume humtaki, hiyo ndoa si uivunje, ukija kupata dhambi za nini? Leo watu wanakazania kazania, sio vizuri kuachanisha wanandoa. Sasa wanandoa mtakuja kuwasababisha wanaingia motoni hao wanandoa. Kuna baadhi ya watu kama ni wazazi, kama ni mashehe, wanandoa, ndoa sio ya kuvunjwa, ndoa ni ya kuweka wekwa, kuweka weka, unaweka ndoa mwanamke si hasali. Mwanamke tayari kuswala. Hiyo ni ndoa unaiweka, unatafuta maslahi ya duniani kisha utachomwa. Haijuzu kuishi na mwanamke mwenye hasali abadan. Mwanamke mwenye hasali haijuzu kuishi naye. Mshauri, mwaitie wa ustadhi wa mshauri, wampe mawaidha, akisikia alhamdulillah, kama akusikia akiendelea na kengeuka, mblock. Mpige block. Sio ya simu hiyo, sikusudia ya simu. Ya talaka. Haya, kuna wakati mwanamke unakutana anafanya hivyo visa kwa sababu si za kimsingi. Yani maana sio mwanamke alilazimishwa na wazazi kuolewa. Yeye mwenyewe ndo aliolewa, lakini kufika tu ndani ana kiburi. Kiburi tu ndio kinamsababisha amfanyie mume wake hivyo. Hamna sababu yoyote. Au alifika ndani ajisikia hampeni mwanaume, aliona kangine anachati na kanaume kangine akafurahia, waliona TV sana. Kuona TV sana zile filamu za uhuni uhuni zikaonesha mwanamume mwingine bogar. Kumbe mimi niolewa na mwanaume sio bogar. Mume wangu sio bogar kama huyu mwanaume ambaye namuona TV. Akili yake yote kaishia nataka mwanaume bogar. Hizi filamu nazo zinawaharibu wanawake. Hizi filamu za maseri zinawaharibu wanawake sana. Anaona mwanaume kwenye TV, bana wala yule ni bogar kweli. La, ningepata mume wa hivi, nimepiga pancha. Yeah, nimeolewa vibaya, sikutizama vizuri. Ndio inaanza majungu. Anaanza kuleta majungu kwenye ndoa yake. Vituko anamfanyia mwanaume mpaka amwache. Utapata dhambi wewe mwanamke. Kama unajisikia umtupendi mume wako, mwambie nipe talaka yangu. Akikataa kukupa talaka yako, basi ndio hapo inabidi sasa tutizame njia nyingine. Kama huna uwezo wa kuvunja hiyo ndoa au kurudisha mahari, utizame njia nyingine, upite kwa masheikh, uwashauri bwana, mume wangu simpendi na mahari sina ya kumrudisha, nifanye aje? Masheikh wakusaidie. Kwa nini wanawake wanafanya mambo kama haya? Ndoa nyingi utaona mwanamke anakalia kumuuzi mume wake kwa sababu fulani. Hiyo haijuzu. Wallahi siku ya kiyama ni siku nzito jamani, msifanye mchezo. Hii dunia ni siku ndogo, ma hiya illa ayyam qalila. Ni siku ndogo, watu watakufa. Allah anasema kwenye Qur'ani, wamal hayatu dunya illa mataa. Maisha duniani ni starehe ndogo, utakufa, utaenda kuulizwa kwa Allah unavyomfanyia mume wako wewe. Aya, aliomba ushauri wa mwanaume. Ushauri wangu atafute mashekhe wa istiqama, labda ambao huyo mwanamke anawasikiaga, na kama hasikiagi ni wa TV tu, wa vigodoro, mwanamke wa taarabu, mwanamke wa filamu, basi atafute tu shekhe wowote wa istiqama amnasihi. Akisikia nasaha, la, alhamdulillah. Na pia inabidi akae na mke wake amuulize sababu ni ipi, bwana mke wangu, kwa nini unanifanyia haya mambo, hunipendi? Kama hakupendi muache, usimnganganie. Kuna wanaume wengine wana balaa, mimi nampenda mume wangu, mke wangu, siwezi nikamwacha. Sasa akifa watakuzika nayo. Acha uongo bwana, huwezi kumwacha. Siwezi nikaishi bila huyu mwanamke, nasikia nampenda, akifa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume, man taraka shay'an lillah awadahu khairan minhu, atakayeacha kitu kwa sababu ya Allah, Allah atampa bora kuliko chenyewe. Ndugu mpendwa ambaye unanisikia, ambaye uko na mke wako anamuuzi Mungu, na swaha zimemfika zikawa kama ni mtu anagonga kwenye mlango wa chuma. Ushauri wangu, achana na huyu mwanamke, Mungu atakupa bora kuliko yeye, wallahi. Na kwa pia, kwa sababu ni maneno ya Mtume haya. Mungu atakupa bora kuliko yeye. Kama ni uzuri wake ndio ambao unaona kama ai bana huyu ni mzuri sana, basi Mungu atakupa mzuri zaidi ya huyo. Sasa mwanamke mzuri ni mmoja tu duniani. Wewe kama unaona ni mzuri zaidi, pako wa kumshinda huyo. Kama hakupia hapa ni peponi. Na Mungu atakupa mwanamke ambaye si mzuri wa sura lakini ana tabia njema, Ukasahau hata uzuri. Si wako watu wengi ambao wanashizana na wanawake, watu wote huyu ndo mke wake huyu. Alikuwa anaona vizuri. Watoto wanajidoga, maana kuna wanawake yani akipita mbele za watu, watu wanapata dhambi. Unajua wanapata dhambi za sasa kumteta. Hii italazimika umtete hata ujikaze sana, hata uwe mcha Mungu. Yaani utasikia basi kama ulima kutamka basi roho inatamka. Na unaye mwanamke. Si wako watu hao. Unakutana naishi na huyo mwanamke wa hivyo kwenye ndoa yake vizuri, barabara baridi. Na watu wakienda kumkwaza tu akimtonesha akamwambia, "Yeye huyu mwanamke, mke wangu achana naye, huyu ndio mwanamke wa kwanza anamsifia kabisa, anampa sifa." Kumbe mwanamke ni mbovu. Kwa nini? Kwa sababu alitosheka, amekenai na ule mwanamke ana tabia njema. Kwa hiyo ushauri wangu, atafute watu wamshauri wa mwanamke, akisikia alhamdulillah. Na kama kusikia hivyo ni vitu ambavyo vinastahili mwanamke aachwe haraka haraka. Kuna ndoa zingine zinastahili kuvunjwa. Watu wa siku hizi hawataki kuvunja ndoa. Lakini wakati wa Mtume ndoa siku zinavunjwa, mnajua hivyo. Alikuja mwanamke mmoja anaitwa Jamila bintu Abdullah ibn Salula. Akaja akamwambia Mtume, simpendi mume wangu, simpendi. Simpendi. Lakini hana dosari kidini, mashallah, anasali vizuri, anaswaumu vizuri, anatoa zaka vizuri, na tabia zake ni nzuri. Tuna tabia ya wanawake kwenda nje, au tabia kuja kwenye ananipiga piga, tabia ya matusi tusi kunitukana, ananiemelea vizuri mume wangu na tunaishi fasi pazuri, lakini mimi nikimuona sura yake nachafuka. Unasikia kuna wanawake wengine wana balaa, nikimuona nachafuka. Unajua Mtume alimwambiaje? Alimwambia atarudina hadiqata, utarudisha mahari yake. Alikuwa alimpa bustani. Akamwambia ndio. Akamwita yule mwanaume akamwambia iqbal, kubali mahari yako kurudishia, achana naye. Sasa leo mwanamke akija akamwambia huyu mume wangu mimi siwezi nikaishi naye kwa kweli, nasikia unasikia washia wanakuambia, baadhi ya washia hao wanakuambia hapana, mwanamke muogope Mungu, vumilia. Ampendi. Jamani, mnalazimisha mambo, mtakuja kusababisha huyo mwanamke atakuja kumfanyia mabaya, atampa sumu, atakufa huyo mwanaume. Akisha kumua mtu ni dhambi nzito, mtakuwa mmeshiriki na nyinyi. Kwa hiyo ushauri wangu ni huyo, wamshauri huyo mwanamke. Kisikia alhamdulillah. Na mwanaume ajue sababu ni ipi, haijuzu kuishi na mwanamke tayari kuswala, mwanamke mwenye kuacha swala baada ya ushauri. Wallahu a'lam. Muislamu ana swali gharib la maajabu, karibu tukusikilize.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi alishonkwema, mnaendeleaje? Mjambo?